Taifa lao. Tukapata kujua ya kwamba Mungu ametupatia nafasi, iwe wewe ni baba, uwe mtoto, uwe kijana, unastahili kusimama na kupeleka injili ya Mungu iende mbele. Mungu ametufungua na tukapata kujua ya kwamba ule ujumbe ambao tunastahili kuupeleka ni ule ujumbe ambao mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo alikufa pale msalabani ili mimi na wewe tupate uzima wa milele. Tukajua ya kwamba sio ule mtu wa kale ambao unaishi kwetu, lakini ni mtu wa sasa ambao Mungu ameingia ndani ya mioyoni mwetu na tumeuishwa. Tabia yetu ya zamani tuliwacha wapi? Iliangiwa wapi? Iliangiwa pale msalabani. Kwa hivyo tujue ya kwamba Yesu ametuset tuwe free ili tupeleke injili yake. Leo tunaendelea tu na jambo hilo la fulfilling his mission. Na unapoenda kufulfill his mission ni kwamba umepatiwa kipawa ya kufanya. Do it, kwamba wewe uweze kufanya. Unastahili kufanya shughuli hii, ustahili kuwepo na mtu mwingine, bali ni wewe tu unastahili kupeleka injili hii. Andiko letu takatifu tunalipata katika kitabu cha Marko 10 mstari wake ni 17 hadi 28. Marko 10 mstari wa 17 hadi 28. Na tunapoanza mahubiri yetu tuweze kwenda mbeleni mwa Mungu kwa njia ya ombi. Tuombe. Baba mtakatifu uliye juu mbinguni, tunasema ni asante kwa wakati huu. Umetujalia kama wana wako tuweze kukusikiza kutoka kwako. Ninaposimama katika kundi lako Baba, uweze kunitumia tu niwe chombo, lakini maneno yote ambayo nitaenda kuyanena yatoke kwako. Najikataa na ninakukaribisha. Tuma Roho wako Mtakatifu aweze kutuongoza ili tuweze kusikiza yale ambayo tunaenda kunenewa. Siweze kutubariki na kutuongoza na tusimame na tupeleke injili yako isonge mbele. Tunaomba haya yote kupitia jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Tungependa twende pole pole tukisoma andiko hili ambalo linapatikana katika kitabu cha Marko 10 mstari wake ni 17 hadi 28. Pale tunapata hadithi. Hadithi hiyo inasimulia kijana fulani ambaye maandiko matakatifu yanatuambia palikuwa na kijana mmoja. Na huyu kijana tunaambiwa ama huyu mtu alikuwa mdosi. Kama ni gari alikuwa naye, kama ni shamba alikuwa naye. Alikuwa ni mdosi ajabu. Ajabu ni kwamba alikuwa na hitaji kwa roho yake. Hitaji hiyo ni kwamba alikuwa anataka aurithi uzima wa milele. Huyu kijana ama huyu mtu alimkimbilia Yesu. Na ni kwamba Yesu alikuwa akitembea akienda mji fulani ambao tunaenda kulipata katika somo hili. Na waomba sana wapendwa, muweze kufungua kitabu hicho cha Marko 10 mstari wake ni 17 hadi 28 ili tuende polepole tukijua na baadaye tujue lengo la somo hili kwetu kama Wakristo wa sasa. Lengo ama malengwa ya hayo mafundisho ni yapi katika maisha yetu ya Ukristo? Sisi ni Wakristo, tumebarikiwa na vitu vingi na pengine bado tunapungukiwa kama huyu mdosi. Somee Marko 10 mstari wa 17 hadi 28.
Biblia inasema hata alipokuwa akitoka kwenda njiani,
Yes. Biblia inasemaje? Ni kwamba Yesu alipokuwa akienda njiani,
mtu mmoja akaja mbio,
mtu mmoja akaja na mbio. Tunaambiwa ya kwamba huyu mtu hakuwa anakuja polepole, alikuwa anakuja na mwendo wa kasi. Alikuwa anakuja na mbio akimwendea huyu Yesu. Alipokuja
akampigia magoti,
akampigia magoti. Ni kwamba huyu mtu baada ya kuja kwa mwendo wa kasi akampigia magoti, akasemaje?
akamuuliza, Mwalimu mwema,
Akamuuliza, mwalimu mwema. Kwamba huyu mtu, jambo la kwanza, alijua ya kwamba huyu Yesu ni mwalimu mwema. Amina. Huyu mtu alijua ya kwamba huyu Yesu ni mwalimu mwema. Hata wewe unastahili kujua ya kwamba huyu Yesu ni mwalimu mwema. Tunaambiwa ya kwamba huyu mtu baada ya kukimbia akampigia magoti Yesu na akamwambia mwalimu mwema. Kuna watu kanisani wamekuja kanisa kwa muda mrefu, Lakini hawajatambua ya kwamba huyu Yesu ni mwalimu mwema. Tujue ya kwamba huyu Yesu ambaye tunawaitia toba yake ni mwalimu mwema. Amina. Jambo la kwanza tumepata kujua ya kwamba huyu mtu alijua Yesu ni nani? Mwalimu mwema. Ehe.
Nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele?
Akauliza swali ambalo twajiuliza kila kunapokuja. Akauliza swali ambalo mimi na wewe tumekuwa tukiuliza kwa muda mrefu. Tumewauliza wachungaji, tumewauliza church elders, tumeuliza Biblia, tupate kufanya nini ili tuurithi uzima wa milele? Akaulizaje? Rudi nyuma kidogo.
Nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele?
Nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Hilo ni swali ambalo hata mimi na wewe tunajiuliza siku ya leo. Twastahili kufanya nini ili tuweze kuurithi uzima wa milele? Kwa sababu tunajua maisha ya dunia hii ni maisha mafupi sana. Maisha ya miaka 60, 70, 80 na hata pengine 10, hata 20. Lakini huyu mtu alimwendea huyu Yesu akijua ya kwamba huyu Yesu ni mwalimu mwema. Akamuuliza huyu mwalimu mwema, nitafanya nini ili niweze kuurithi uzima wa milele? Endelea.
Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema?
Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema?
Hakuna aliye mwema ila ni mmoja.
Hakuna aliye mwema. Kwamba huyu mwana wa Mungu ambaye ni Yesu alimwambia ule mtu ambaye alimkimbilia, hakuna aliye mwana, hakuna aliye mwema. Kwa sababu gani? Aliye mwema ni nani? Aliye mwema ni Mungu. Ule Mungu ni yule ambaye alimtuma mwanawe wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, akafa msalabani ili mimi na wewe tuweze kupata uzima wa milele. Amina. Yesu mwenyewe akawa ni mwalimu, na sio mwalimu tu, ni mwalimu mwema. Akamfunza ule mtu ya kwamba yule aliye mwema ni Mungu mkuu. Na tunawaambia ya kwamba yule aliye mwema sio binadamu. Yule aliye mwema sio walimu wa dunia hii. Wale walio wema sio sisi, lakini yule mwema ni Mungu ambaye ametutuma na tumeutii ujumbe wake. Na ndiposa tunasimama leo tukisema kwamba huyu Mungu ni mwema. Amina. Ni mwema kwa sababu ana kusudi katika maisha yetu. Endelea.
Hakuna aliye mwema ila ni mmoja, ndiye Mungu.
Ni kwamba aliye mwema ni nani? Ni Mungu.
Wazijua amri:
Akaulizwa ya kwamba ule mtu ambaye amemkujia Yesu bado anapiga magoti. Ni kwamba Yesu amesimama na ule ndugu wetu ambaye tunaambiwa aliuliza Mungu apate nini, apate urithi uzima wa milele, alikuwa anapiga magoti.
usiue,
Yesu akamwambia huyu mtu, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako.
usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote
Akamwambia mwalimu, haya yote nimefanya nini?
nimeyashika tangu utoto wangu.
Nimeyashika tangu utotoni. Kwamba ule ndugu wetu ambaye tunaambiwa baada ya kumpigia Yesu magoti akamuuliza, niweze kufanya nini ili niweze kuurithi uzima wa milele? Mungu akamwambia kinagaubaga ya kwamba usiue, usizinzi. Ni kwamba akaambiwa yale ambayo amekuwa akiyatekeleza kwa muda mrefu. Ule kijana tunaambiwa ya kwamba alikuwa ameutii kwa muda mrefu tangu akiwa kijana. Bwana asifiwe. Endelea.
Yesu akamkazia macho,
Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia
akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja.
umepungukiwa na neno moja.
Enenda.
Ngoja kidogo. Tumepata kuambia ya kwamba huyu mtu baada ya kumkimbilia Yesu, akampigia Yesu magoti, anauliza anastahili kufanya nini ili aweze kurithi uzima wa milele. Tunapata kujua ya kwamba huyu mtu alikuwa mtu mcha Mungu. Kama ni sheria alikuwa anajua vizuri, na sio eti alikuwa anajua tu, alikuwa anatii. Hakuwa mwizi, hakufanya dhambi, alizishika amri hizo zote. Na ni kwamba alikuwa amesimama, na ni kwamba alipungukiwa tu na kitu kimoja. Alikuwa anataka kujua anastahili ama anapaswa kufanya nini ili aweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Na hilo tumesema ya kwamba ni swali ambalo tumejiuliza kwa muda mrefu.
Na Yesu akamuuliza, akamwambia usiibe, usizinzi, na kwamba alikuwa ameyatekeleza hayo yote tangu lini? Akiwa kijana. Lakini Yesu akamfanyia nini? Akamuona akiwa ametoa macho zake nje. Ule kijana ama ule mtu alikuwa amepiga magoti. Lakini Yesu akamwambia, umepungukiwa na jambo moja tu. Ehe. Jambo hilo ni gani?
Enenda ukauze ulivyo navyo
Enenda ukauze
vyote uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni,
ulivyo navyo vyote uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo anifuate.
kisha njoo unifuate.
Jamaa alipatwa na butwa, akashindwa na la kusema. Baada ya Yesu kumwambia ya kwamba unastahili kuziuza zile zote ambazo alikuwa nazo. Tunaambiwa huyu mtu alikuwa mdosi wa ajabu. Kama ni magari alikuwa nazo. Kama ni shamba hakuwa na shamba moja, alikuwa na ya mji na ya maeneo. Kama ni watoto ambao walikuwa wanafanya kazi, watoto walikuwa wamefanya kazi mpaka pengine walikuwa wamemjengea huyu mtu nyumba. Alikuwa na mali mingi sana. Kama ni fedha alikuwa nazo. Kama ni ng'ombe sawa sawa. Kama ni kondoo sawa sawa. Kama ni mbuzi sawa sawa. Kama ni kuku sawa sawa. Tunaambiwa huyu mtu alikuwa mdosi kabisa. Jaribu kukumbuka ule mdosi mmoja ama wawili unaowajua. Tunaambiwa alikuwa na mali ya kutosha. Kama ni shamba, ilikuwa ile shamba ya kutembelea gari kumonitor pole pole kama helicopter. Sio hii shamba yetu ya eka 50, 40, hapana. Alikuwa na shamba kubwa sana. Lakini Yesu akamwambia, umepungukiwa na kitu kimoja. Uweze kwenda na kuuza mali yako yote. Na baada ya kuuza hiyo mali yote, wagawie masikini. Unafikiria lile jaribu lilikuwa la rahisi? Halikuwa la rahisi. Lilikuwa ngumu sana. Imagine ule maskini mwenye anakufanyianga kazi kidogo ya mkono, uuze shamba yako eti umpatie pesa. Kumbuka wale watu wanakusengenya, wanasema eti umeenda Illuminati, umeenda Freemason kwa sababu wewe ni mdosi. Ungestahili kuuza mali yako uangawie. Ingewezekana? Hilo jaribu lilikuwa rahisi. Imagine wale watu ungeamka asubuhi na mapema, wangelala mpaka saa 3 na unaambiwa uza mali yako uwapatie. Na unajua maskini ni watu wanakuanga na low self esteem. Anawaomba Wakristo sana, msiai develop kitu inaitwa low self esteem. Low self esteem ni ile tabia ya kwamba unajiona ni kama unadharauliwa. Unajiona ni kama kila mtu anajua wewe ni maskini. Unajiona ni kama kila mtu anajua wewe ni mjinga. Na hata wewe sio mjinga. Na hata wewe sio maskini. Na hakuna maskini katika neno la Mungu. Amina. Hakuna aliye maskini katika neno la Mungu. Kwa hivyo huyu mdosi angestahili kuziuza zile mali zake awakawie wale maskini. Yesu akamwambia, uza, wapatie hao maskini. Baada ya kuwapatia utapata hazina wapi? Mbinguni. Ni kwamba huyu jamaa hakuwa na hazina mbinguni. Ilikuwa ni wakati pekee ambapo Yesu amekutana na huyu ndugu akitaka kumfungulia hazina wapi? Pale mbinguni. Je, wewe una hazina mbinguni? Hakuna mtu atakayeweka pesa yake kwa benki bila yeye kufungua account. Wakati unastahili kuweka pesa kwa benki, kitu ya kwanza ni kufungua account. Na ukifungua account wanahitaji ID na upigwe picha. Ukifungua account ndio unaweza kuziweka pesa zako kwa hiyo account. Ni kwamba huyu mtu hakuwa na hazina pale mbinguni. Na ilikuwa wakati wa pekee wa Yesu kumfungulia account pale mbinguni. Yesu akamwambia, requirement number 1, ili tufungue account, uza mali, gawia wadosi. Baada ya hiyo utapata hazina wapi? Mbinguni. Haya, tusikie, tuende polepole. Baada ya kuambia hivyo,
Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo,
walakini yeye Baada ya kusikiza lile neno la Mungu ya kwamba auze mali yake, akakunja uso,
Akaenda zake kwa huzuni,
akaenda zake kwa huzuni,
kwa sababu alikuwa na mali nyingi.
kwa sababu alikuwa na mali mingi. Alikuja uso badala ya kumkimbilia ama kumkubali huyu Yesu amfungulie account pale mbinguni, alikuja uso wake, na ni kwamba alisimama. Tunajua ya kwamba walipoongea ni kwamba alikuwa amepiga magoti, lakini baada ya kukutana na lile neno alisimama, akaenda akiwa ametazama chini akienda. Alienda akiwa amehuzunika. Sababu gani? Alikuwa na mali mingi. Sababu gani? Alikuwa na mali mingi. Ehe.
Yesu akatazama kote kote,
Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake.
akawaambia wanafunzi wake, jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ehe.
Wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake.
Ehe.
Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ehe. Watoto. Ehe.
Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Zizi tumepata onyo kali sana kwamba ni vigumu sana kwa mdosi kuingia kwa ufalme wa mbingu. Na tumejua ya kwamba mdosi ni mimi na wewe, na ni kwamba huu udosi unatufanya tupate challenge kubwa sana tunapohubiriwa neno hili la Mungu. Na Biblia imetuambia ya kwamba ni rahisi sana. Ametumia mnyama gani? Ngamia. Ametumia ngamia kwamba ni rahisi sana kwa ngamia aupite lile tundu la sindano, lakini kwa mdosi kuingia ufalme wa mbinguni ni mgumu sana. Imagine ile tundu la sindano. Tukiwa wazee tunaita watoto lagochu waonaiwa sindano usinyakwe sindano. Inakuwa vigumu sana. Lakini tunaambiwa ya kwamba ile sindano ni rahisi sana kwa ngamia aupitie lile tundu la sindano kuliko mdosi kuingia ufalme wa nani? Mbinguni. Tunajifunza nini wapendwa kupitia andiko hili takatifu? Tumepata kujua ya kwamba zizi, ingawa tumekuja kanisa kwa muda mrefu, bado tuna pungufu. Na Mungu mwenyewe anasema ako tayari kutushughulikia. Wengine wamezuiliwa na vitu vingi sana, wasikubali neno hili la Mungu na waweze kuchukua injili hii waende mbele. Inaweza kuwa ni uongozi ambao umepewa. Inaweza kuwa wewe ni mwalimu. Inaweza kuwa wewe ni chief. Inaweza kuwa wewe ni profesa. Inaweza kuwa wewe ni mwanasiasa. Inaweza kuwa wewe ni mkulima ambaye unaogopwa sana. Inaweza kuwa wewe ni msomi sana. Na pengine hiyo ni utajiri ambayo imekufunga. Lakini Yesu anakuongelesha leo kwamba uache njia zote ambazo zinakuelekeza kwa hizo njia zingine ambazo hazimuhusu. Na ni kwamba uweze kuielekeza macho yako kwa Yesu. Huyu mtu alirudi akiwa worse kuliko hata wakati alipokuja. Ni kwamba huyu mtu hakuwa mtenda dhambi. Angekuwa mtenda dhambi, Yesu angeambia umetudanganya. Lakini Yesu haku point out. Pengine umekuwa ukichunga Sabato. Sabato umepumzika, lakini bado una pungufu moja. Ni jukumu lako ukiwa Mkristo uweze kuexamine ama kuchunguza mienendo zako katika maisha yako ya Ukristo. Ni nini imekuzuia? Ni nini unaona inaweza kukuzuia usiurithi ufalme wa mbinguni? Pengine ni mali, pengine ni watoto, pengine ni magonjwa. Lakini Yesu anakuambia uweze kuyaacha hizo zote ili uweze umfuate na uwe shahidi wa kweli. Amina. Tunaweza kuona ya kwamba huyu jamaa angeuza mali yake, na ni kwamba ilikuwa vigumu.
Ambapo huo hukumu bado uko mioyoni mwetu kwa wale ambao hawajajua umuhimu wa kumfuata huyu Mungu. Na ni kwamba wanafunzi wake walioamua kufuata Yesu waliongezewa zaidi ya mara mia ngapi? Mara 100. Baada ya sisi kujinyima, kuacha zile sehemu ambazo tunaishi na tuende tupeleke injili ya Mungu, kwa sababu kupeleka injili ya Mungu ni kwamba tutapita milima na mabonde. Kuna kuanguka, kuna kusengenywa, kwamba baada ya kumkiri huyu Kristo awe mwokozi wa maisha yako, watu watakucheka. Na safari hiyo haitakuwa rahisi. Watasema, oh, fulani amerukwa na kichwa. Huyo mama hata juzi alikuwa anafanya shughuli kama hii. Watu hawatakubali. Na ni kwamba utapitia challenges. Na unapopitia hizi challenges ni kwamba Mungu atakushika. Iwapo utakubali kusurrender hizo vitu zote ambazo zinakuzuia, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Tusikuwe kama huyu kijana, tusikuwe kama huyu mtu ambaye alikuja uso wake na ukaenda. Na wimbo umetuambia kwamba kwa furaha anza kazi ile aliyokupa, ukajibu mara moja, nipo Bwana nitume. Amen. Kwa furaha anza kazi. Kazi hii si yako, ni kazi ambayo alikupa huyu Bwana. Kwa furaha anza kazi. Uachane na mambo ya dunia ambayo itakuzuia, kwa sababu wakati wetu tukijaribu kuchora ile graph, ni kwamba graph ya mambo ya dunia inachukua nafasi mkubwa katika maisha yetu. Kushughulikia ng'ombe, kushughulikia watoto na vitu vya jamii vinachukua nafasi mrefu sana mpaka tunasahau hata kusoma neno la Bwana. Unapotumwa upeleke injili ya Bwana, unaanza kusema, oh, kwenye tutaenda kulala itakuwa wapi? Ni kwa sababu umejenga nyumba mzuri ile ungependa kuacha. Ukijaribu kuona unasema hapana, au mifugo wangu hawatachungwa vizuri, sitaenda kwa sababu sina mchungi, sitaenda kwa sababu mama amejifungua, sitaenda kwa sababu nimepata kazi juzi na sitaki kuomba ruhusa, sitaenda kwa sababu niliomba ruhusa last week nikienda sherehe iliyokuwa pale Murang'a, sitaomba. Kunakuwa na zile excuses kama huyu mtu ambaye aliamua kukunja uso yake na kwenda. Ni nani leo anakubali ya kwamba akiitwa atasimama? Ukiwa na ombi kama hilo, uweze kuongelesha Mungu akushike mikono ili aweze kukutumia. Kwa sababu tumejua ya kwamba hii mali ambayo tunazo, hatujaambiwa leo tuuze mali yetu. Tumeambiwa kweli? Hapana. Tumeambiwa ya kwamba sisi tutangulie na mali yetu itufuate nyuma. Amina. Tukitangulia, wakati tutaambiwa tutoe zaka na sadaka, tutajua ya kwamba hii mali sio kitu, sisi ndio kitu. Amina. Na wakati ule niliwaambia ya kwamba shetani amefanya hizi mali zetu zinakuwa viungu vya dunia hii. Tunachukua muda mrefu sana kuconcentrate na hizi mali mpaka tunasahau huyu Yesu ambaye ametukufia pale msalabani. Na tumewaletea injili ya kwamba wale wote ambao wako tayari kufanya kazi hii watabarikiwa. Amina. Zile shughuli zetu ambazo tumeacha pale nyumbani, tukirudi Jumapili kufanya kazi tutabarikiwa. Endelea msomaji. Sikia baraka inayokuja.
Mstari wa 26, nao wakashangaa mno wakimwambia, ni nani basi awezaye kuokoka?
Nao wakasha.
Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote kukufuata wewe.
Petro akamwambia, Bwana, tumeacha sote tufanye nini? Tukufuate. Baada ya hapo
Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au
Yesu akasema, amin nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba. Sikia leo watu wa Moiben, mkiamua kuacha hii mambo yote hii, ni kwamba Mungu atafanya jambo gani? Endelea.
Au hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia, mara mia sasa wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele.
Kwamba tukiacha yale mambo yote ambayo Biblia imetajwa, tutazidishiwa mara 100. Amina. Kama uliacha ng'ombe moja na kupeleka injili ya Mungu, hiyo moja ikijumlishwa na 10 inakuwa ngapi? Na 100 itakuwa ngapi? Inakuwa ngapi? 100. So unaona, tulikuwa tunaongea na mtumishi wa Mungu jana, Ella Songo, na nimepata kujifunza ya kwamba ukimwamini huyu Mungu, ukiomba kitu kimoja, Mungu hatakupatia hicho kimoja. Amina. Atakupatia zaidi ya 100. Ukiamua leo unaacha zile bidhaa ambazo unaona zimekuzuia sana, hautarudi ikiwa ile ile nambari. Mungu mwenyewe atashughulikia. Tukiamua kushughulikia Mungu, Mungu anatushughulikia. Na ndiposa wito wetu kwa makambi haya ni kwamba tuachane na mambo zote ambazo zimetutwiga ama imetushika, shetani ametushika, ameleta mtego na tumeshikwa katika maisha pengine ya siasa. Wengine wametekwa na hizi michezo. Unasikia mwingine anasema leo ni Man U na Chelsea, kokibir ng'ombe, kokikwer ng'ombe. Wengine mawazo yao yametekwa pale. Wengine wametekwa na shetani kwa mambo na culture. Na mtumishi wa Mungu amenena ya kwamba culture na Biblia haiendani. Na ni kwamba culture ambayo tunastahili kufuata ni ile culture ya Mungu mwenyewe. Na kwamba kuna cultures ambazo hazikatai nguvu za Mungu. Pengine umeshikwa na culture. Kuna culture fulani unasema ya kwamba sisi familia yetu tunastahili kuoa bibi zaidi ya mmoja. Ama babu wangu alikuwa na wake watatu, hata mimi nataka nikuwe na wake wangapi? Watatu. Kuna wengine wametekwa na cultures kwa mfano hiyo. Kuna wengine wametekwa na mitego ya pengine kufuata wanaume ama kufuata kina mama kwa sehemu hii. Wengine wametekwa na shetani ili waweze kufuata tu pesa. Ukiamuka pesa, jioni pesa, asubuhi pesa. Wengine wametekwa na shetani kwa mali ya dunia hii. Na tulipojifunza wakati ule tukajua ya kwamba hata Mungu, Yesu mwenyewe akiongozwa na Roho Mtakatifu alichukuliwa na aliambiwa na shetani, ukifanya nini? When you worship me, I will give you all the wealth. Na kwamba Yesu akamwambia limeandikwa hivi na hivi. Wengine wametekwa na mitego za vipindi. Nasikia wengine wanasema leo ni sora, sora, sora. Wakati ule tulikuwa tunasikia Maria, Maria, Maria. Ni kwamba uweze kutoka katika mitego hizo ambazo shetani amekuteka mpaka unasahau kumfuata Yesu. Ndugu wapendwa, katika makambi haya umeitwa ili uongozwe na Roho Mtakatifu uweze kupeleka injili ya Mungu. Amina. Na leo vile ule mtu aliambiwa auze mali yake yote, ni kwamba hata wewe leo umeambiwa uza. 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 Kama ni tamaa ya mwili, uza. Kama ni tamaa ya kitu fulani, uza. Kama ni usherati, uza. Kama ni tamaa ya nini, uza. Tumeambiwa tuweze kuuza. Na kila mtu umeanza kuidentify zile vitu ambazo unastahili kuuza katika maisha yako. Zile ambazo nitauza zitakuwa tofauti na zile ambazo unastahili kuziuza. Amua leo ya kwamba unaenda kuuza na Mungu atakubariki. Uza yale maovu yote, na baada ya kuuza ni kwamba utapata matumaini. Amina. Ni kwamba utapata baraka. Ni kwamba utapata amani. Ni kwamba utapata raha katika nafsi yenu. Ni kwa nini? Ule jamaa alikuwa na mali lakini hakuwa na raha katika nafsi yake.
Na ni kwamba tukiuza yale maovu zote ambazo tunatushika kama binadamu, tutapata raha na tutatembea. Na ndiposa tukapata wimbo mzuri sana ulituambia, twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame juu. Kwamba sisi ni askari wa Mungu, na hakuna askari ambaye ataambiwa aende vita aende akiwa ameregea. Askari wanaenda kwa ushujaa mwingi sana. Hata wakati wanaenda vita, kuna wale ambao wanawaimbia, wakienda wanasikia kweli tuko tayari kusipigana vita, kwa sababu hizi vita ambazo tunapigana sio vita vya kimwili, bali ni vita vya kiroho. Na tunapoenda hii vita ni kwamba Yesu mwenyewe atatuingilia na ni kwamba tutaweza kupiga katika wema. Amina. Kwa hivyo ndugu wapendwa, tuweze kuuza zile vitu ambavyo vimetukataza ama zitatukataza tuone ufalme wa mbingu. Wengine ni fitina, wengine ni chuki, wengine ni mambo fulani, kwa sababu tunajua tuko kwa dunia ya uovu. Leo umeambiwa uza, baba uza, mama uza, uza yale mambo yote ambayo yatakuzuia usimuone huyu Yesu. Yale vitu ambayo yanakukulia time, kama ni internet, kama ni siasa, kama ni mambo mengi ambayo yanakushikia saa, tafadhali uza ili uweze kumfuata huyu Yesu. Na ukifuata huyu Yesu ni kwamba utakuwa shahidi wa kweli, na ukiwa shahidi ya kweli utakuwa unaharakisha marejeo ya mwana wa Mungu ambaye ni Yesu, ili sisi zote tuende nyumbani. Tunajua tuko dunia hii kwa wakati mchache sana, na kwamba Yesu yuaja upesi. Na Yesu anapokuja upesi ni kwamba atakuja kwa wale ambao wamejiandaa na wamekubali huyu Yesu. Tuweze kukubali huyu Yesu leo wapendwa. Pengine imekuwa mara yako kuja kanisa hii ya Kiadventista. Unaomba uweze kusimama na kusema huyu Yesu nimeshikilia katika moyo wangu, ili uweze kutubu na ubatizwe. Na unapobatizwa ni kwamba utapata kipawa cha Roho Mtakatifu na utasimama na kupeleka injili ya Mungu isonge mbele. Pengine umekuwa Mwadventista kwa muda mrefu bila kujua ya kwamba unastahili kutubu. Unastahili kutubu ili uwe shahidi wa kweli. Tuwe mashahidi na tusonge mbele. Na wito wetu ni leo. Kuna wale ambao wamesema wamekubali huyu Yesu. Pengine umerudi nyuma, unaomba uweze kusimama, kwa sababu hujui yale kesho yanasimamia kwa maisha yako. Lakini Yesu akiwa katika maisha yako, unajua ya kwamba tomorrow stands for a better chance. Amina. Tuweze kusimama na huyu Yesu. Kuna wale ambao wamesema ya kwamba tunataka ubatizo, na tunasema ubatizo ni kwa wale wote ambao watauamini injili hii. Kama kuna hata mmoja, kuna hata wawili ambao wanataka wabatizwe, waweze kufika hapa mbele, ili tuweze kuongea na elders, tuanze kupanga wakati mwafaka wa nyinyi kubatizwa. Kama ni kesho, najua tutakuwa na ubatizo, kwa sababu injili hii limetuambia kama watumishi wa Mungu, twende tuwafanye mataifa wawe wanafunzi, na wale watakaokubali waweze kubatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tutakufanyia ubatizo huo iwapo utakubali, na hatutakulazimisha. Pengine umerudi nyuma katika kanisa hii, umeenda umetenda maovu pale nje mpaka uone ya kwamba una deserve kuwa Mwadventista. Unakaribishwa tena ili uweze kufanyiwa toba ya ukweli, ili ujue ya kwamba huyu Yesu ana malengo katika maisha yako. Kama kuna wawili ama mmoja ambaye anahitaji ubatizo, uweze kukuja hapa mbele. Waimbaji kutoka kanisa hii ya Moiben tunawakaribisha kwa nafasi ya wimbo. Na sisi sote tumekubali ya kwamba tunaenda kuuza yale yote ambayo ni maovu ili tuweze kumfuata huyu Yesu. Tusiende kama ule mtumishi ambaye tunaambiwa alirudi akiwa hata ameharibika zaidi kuliko hata alipokuwa anaenda. Ekasa koba kiboitiondoni biikyok. Kiboitiot nekimwoiwech kele kimokoriot. Kitinye tuguk chebo dunia. Lakini kingelechi alde ak isubo ko kiesi. Kiaruny toket kiboitiot nekikararan, nekimukochorsei, nemakinyorchi ibetabkei, nemakinyorchi atim nea.
Lakini kingele itwat mokornoteng'ung ko kiaruny tokenyi akwo subui. Ara rani baba mama neranani mearuny toket ndugu yako. Kilechini rani mete atebono kikoyait, alde atebonoto, alde sikwo koib koristo tetwal isub Jesu. Yeisub Jesu yeku alamaliet nebo iman. Wale wote ambao wamekiri Kristo awe mwokozi wa maisha yao na wanahitaji ubatizo, tafadhali muweze kuja hapa mbele ili tuwaombee na Mungu atawaongoza. Haya, karibuni kwaya. Karibu. Wanakwaya hao wanapoimba, labda umerudi nyuma kwa Injili, uweze kuja mbele. Wenye wanahitaji ubatizo wafike mbele. Wanaohitaji maombi ya pekee waweze kufika hapa mbele.
Ametangulia vitani, yeye ni mshindi. Yesu yuko mbele yetu, twendeni kwa ujasiri. Ametangulia vitani, yeye ni mshindi. Twendeni jeshi lake Yesu, twendeni kwa ujasiri, tunayo diri ya haki kifuani mwetu. Twendeni jeshi lake Yesu, twendeni kwa ujasiri, tunayo diri ya haki kifuani mwetu. Hatimaye muwe hodari katika neno lake Yesu, jifungeni viunoni, muwe na imani. Hatimaye muwe hodari katika neno lake Yesu, jifungeni viunoni, muwe na imani. Twendeni jeshi lake Yesu, twendeni kwa ujasiri, tunayo diri ya haki kifuani mwetu. Twendeni jeshi lake Yesu, twendeni kwa ujasiri, tunayo diri ya haki kifuani mwetu. Jeshi lake mwovu shetani likisikia jina hilo, hakika litakimbia, sote tu washindi. Jeshi lake mwovu shetani likisikia jina hilo, hakika litakimbia, sote tu washindi. Twendeni jeshi lake Yesu, twendeni kwa ujasiri, tunayo diri ya haki kifuani mwetu. Twendeni jeshi lake Yesu, twendeni kwa ujasiri, tunayo diri ya haki kifuani mwetu. Twendeni jeshi lake Yesu, twendeni kwa ujasiri, tunayo diri ya haki kifuani mwetu. Twendeni jeshi lake Yesu, twendeni kwa ujasiri, tunayo diri ya haki kifuani mwetu. Twendeni jeshi lake Yesu, twendeni kwa ujasiri, tunayo diri ya haki kifuani mwetu.
Amina. Waimbaji hao wameimba wimbo mzuri sana kwamba sisi ni majeshi wa Mungu na Jeshi ya shetani ikisikia jina la Mungu wanakimbia. Kwa hivyo ndugu wapendwa, tuweze kumkimbilia Yesu. Na tumeambiwa tuweze kumkimbilia Yesu huyu leo. Tukutane na huyu Yesu leo. Ni kwamba tuweze kuyaacha mambo yale ambayo ni maovu. Wapendwa, tuko kwa nyakati za mwisho na tumeambiwa ya kwamba tuuze yale ambayo ni maovu ili tuweze kumfuata Yesu kwa njia ya ukweli. Wale wote ambao wamekubali ya kwamba Yesu, tumesumbuliwa na jambo moja ama nyingine, leo tunauza na kwamba Yesu hatutaweza bila wewe. Uweze kusimama na mguu yako ili tuweze kupata maombi ya pekee. Ichek tugul chelen Jehova, anga mi mokornot iman nemeche kealde sikesub, kotko mokornotosiek chebo emoni, kotko boisiono itinye nekikwain, kakilechin ra alde, kotko lagok kakilechin rani alde mama, alde baba, alde atebono kikoimin simemeche isub Jeiso. Amu meche isub Jeiso ini asitoret ieku baoriat nebo iman. Ako kinai kele baoriat ko nekiro ako nekikas. Kokas ng'alek biikab Jehova chukokeibwok eng tuiyosiek chemakamwa. Kimeche otononse akobarte Jeiso iman. Amakoi ibarte Jeiso amaialde atebonoto no ingen no mi konait yo, no kinochigei inyegei, no ikonochin biikuk, no ikonochin nganaseng'ung, alde rani atyo kwal isub Jeiso. Jeiso ini kole mamiten tengek nemakinyoe kat. Tayari Jeiso konyoun kat tengeko. Mana chikiate boisionik chebo ung'ot che ndakiboru ra sinema eng yo kekwong'e ak kerue. Lakini ngiborchi rani Jeiso kale keburbureni cholwokikuk. Ongean matkoek kityo kakitonon amu kimeche ketar ibada nebo rani. Ngoek ketonon asikobit iyai kaamiset ak Jehova. Asiborchi atebono makararan ak ialde ak isub Jehova. Ngokonech Jehova kimnatet amu makimuchi keyai boisioni kotko makitach Jeiso asikomuch kochutech asikemuch ketiarte bunyondit no kikobit eng sobondo nemachana ngiker kiy nebo chi kong'ete moet. Ikas lakwa nebo chi nekowo sukul nekolanda bitonin, ikose koimigei moet, tos barin akot mwenyewe stress. Itinye bunyot nemaokotyigei, maong'ololdosi ak chepyoset akot, maong'ololdosi ak lagok. Kikose akot amatinyo kanisani amu atep kakilechi rani alde atebonoto, alde atebono. Akakemwa kora kele iwapo kuna mwenye anahitaji maombi ya pekee ili Mungu amshike na ampiganie, ama hata yule ambaye anahitaji ubatizo kwa mara nyingine, umeambiwa uweze kufika hapa mbele. Shetani anakuambia unaenda, unaendaje? Unaendaje kweli? Unaenda. Kemea na uweze kufika hapa mbele. Usione baba, usione mama, usione kanisa hii. Ona huyu Yesu ambaye alikufia msalabani. Ona huyu Yesu ambaye alikufia msalabani. Na ukimwona atakuokoa na atakutumia, na utakuwa miongoni mwa wajeshi wa Mungu ambao tumeambiwa ya kwamba askari hao wanaenda kwa ujasiri, ama jeshi hii inaenda na ujasiri. Nashukuru sana waimbaji hao, wameimba wimbo ambao umeshikana na timu yetu, ni kwamba kazi ya Mungu mwanze kufanya leo. Kibendi anyun kesoe, tunaomba. Kiptaiyat Jehova nenyo, yaindetab kipsengwet ak ng'weny. Kongoi eng boroindo nekoikonech eng oret ne inegei kebwa kiboitinichu asikobit nyikelete logoiwek chemiachen eng kanisani Moiben. Kongoi Jehova amu koing'ololsoiwech akot ing'ololseiwech ng'alek cheechen chebo kiptomirmir nekakinai eng kakuyet kele Jehova nyolu kemete atep age tugul neya asichopchech kebe keyai boisieng'ung. Boisieng'ung nebo kebaorian logoiwek chemiachen chekikero ak chekikekas. Kakechopkei Jehova nenyo eng amdaet rani nekeamdoiwech eng kimnotet, nekemwoiwech akobo kiboityo nekikimwoch kwalda tugukyik asikobit kosubin, ko kimuch koesio amu kio mokornondit. Mi kiy neo eng sobonwekyok ne ngelen ketwa Jehova kekere koui. Ingen sobonwekab ichek tugul chekakotononso eng kelyekwak aeng.
Keyan Jehova kole mi kebeber ne makat kwalda eng sobenwa. Chomchi ichek kwalda Jehova. Mi che sosik, mi che chorik, mi che rebik, mi che ng'emik, mi che bendi akot koboisie kimnatosiek chebo masambwanik ak yaitwogik tugul che yachen kou che kokemwaiwech amut eng kitabutab Galatiek. Chomwech achek tugul Jehova nenyo kealde choto ak kesubin kong'etegei rani asikeeku baorinikuk chebo iman, singemwa kaineng'ung koiywei oik ak kowek let ak kebe tai kenam logoiwek che miachen. Ara chomwech nguno Jehova nenyo keib logoiwekuk che miachen asikomuch kowalak biik tugul chebo nganasani ak nganasok chun tugul. Ye kiyai boisioni Jehova nenyo kengen kele iwendi iberurech amu i Jehova nebo kaberuret. I Jehova neitu eng kasarta ne nyolu. I Jehova nebo kimnatet. Akot eng toek, sigikyok, tupchosiek, chepkametisiekyok che kakomuch kobwa eng kaniset nebo Cheukta. Ko sikobit itiny ak ichek Jehova nenyo eng oret ne inegei ak indoisechi kobotech achek tugul eng betusiek tugul Jehova nenyo. Ara kisome tilyandit ne mie kora eng kanisani Moiben ak kanisetab Cheukta ak nebo Kericho ak nebo Kapcherop amu tilyandit ne mie ak chorwandit ne mie ne konyiketech. Ye kitesetai ak tuiyosiechu Jehova nenyo, kesomin itestai iboisienech eng oret ne inegei. Berurech akot eng lagok kakonyor kanetisienywa siyai ichek ne mie Jehova. Namwech lagochu Kamuktaindet amu ingen kele meche koisto oindet eng eunekyok akoribwech ak iribech ak echek amu kisubin ko Yetindenyo. Kisoe sautichu Jehova nenyo ak chechang che makimuch akot ketutu asikobwa kong'ung ak kesome ikaswech sautichu tugul ak kewech nemie betusiek tugul ak ibwatech eng baunateng'ung. Kisoe chuto tugul eng Jesu ne Yetindenyo. Amen. Barikiwe sana. Wanakwaya kutoka Cheukta kwa nafasi ya wimbo.